Mbele ya maaskofu na mashehe na wachungaji na mapadri walioko hapa. Siwezi nikasimama hapa mbele yenu nikazungumza mambo ya uongo hata kwa viongozi wangu wastaafu walioko hapa. Siwezi nikasimama hapa nikazungumza uongo mbele ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi walioko hapa. Siwezi nikasimama hapa nikazungumza uongo mbele ya wananchi wa vyama vyote walioko hapa. Nataka niwaambie ukweli kwamba nilipata shida nilipomteua Gambo, akawa ananieleza matatizo ya hapa, na nikamwambia kwamba sasa wewe kafanye kazi kama mkuu wa mkoa, lakini kafanye kazi pia kama mbunge wa Arusha mjini. Gambo oye! Nataka niseme huo ukweli. Arusha ni mji wa Watanzania na makabila mengi. Arusha hata wakati wa utalii wazungu wanakaa hapa. Arusha watu vijana na wakina mama na wakina baba, ni mji wa watu wanaojishughulisha. Arusha ni watu wanaopenda maendeleo. Arusha ni watu ambao wanapenda kutatuliwa kero zao. Ndiyo maana nikamleta kijana Gambo. Nataka ninyi wenyewe wana Arusha ni mashahidi, hata tulipokuwa akienda kushughulikia miradi alivyokuwa anapambana na aliyekuwa mbunge wa hapa katika kipindi hicho. Anatekeleza mradi huu, mwingine anakuja kupinga, kwa sababu kazi ya wapinzani saa nyingine ni kupinga kila kitu, hata maendeleo ya wananchi waliowachagua. Natamka hapa, Mheshimiwa Gambo, nakushukuru sana kwa kazi nzuri uliyoifanya hapa Arusha. Nataka niwaambie wana Arusha, Mheshimiwa Gambo sikumfukuza U-RC. Wala aliyekuwa DC wa hapa wasingekuwa na nia. Kwa mfano DC wa hapa alienda kugombea ubunge Manyara kule ni Babati, si ndio? Alienda Babati vijijini. Sasa usingeweza ukawa na DC au akaniambia, mzee, nimeiona Arusha inaenda vibaya, ninaomba nikaikomboe nikawe mbunge wa Arusha. Nikamwambia nenda na Mungu akusaidie. Sasa ninawashangaa watu wanaposimama kwenye majukwaa wanasema Gambo simpendi. Ningekuwa simpendi ningemrudisha jina lake hapa kuja kugombea. Gambo oye! Nataka wana Arusha, ninawaomba sana wana Arusha, kama mnataka maendeleo na mabadiliko ya kweli, nileteeni Gambo aje agambulile maisha ya maendeleo ya kweli.